Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media, kama ndo mara yako ya kwanza hakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, leo nimeamua nikuletee hii jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne kwa wepesi zaidi bila kutumia nguvu nyingi. Nadhani matokeo ya kidato cha nne yametoka, lakini watu wengi watakuwa na hamu ya kuangalia matokeo hayo. Je, mwanangu amefanya nini? Au ndugu yangu, au mtoto wa rafiki yangu, yoyote ile. Sasa hivi ndio jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne. Kwanza kabisa lazima uwe na kitu kinaitwa Google Chrome kwenye simu yako. Hey, kama unavyoona faili ambayo limeandikwa Google Chrome hili hapa, au Google Chrome au Google, hili ni search engine. Utafungua Google Chrome. Ukishafungua Google Chrome, utaenda sehemu ya kusearch, utaandika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2021. Hapo ukiandika mwaka wote unaweza ukaja, lakini sisi tuko tunaangalia mwaka 2021 matokeo yake. Haya hapo nadhani ushaandika, kisha ukishamaliza kufanya hivyo unabonyeza hiyo search, unaacha na search hayo matokeo. Baada ya kusearch itakuja result kama hivyo, matokeo ya kidato cha nne. Kuna hapo matokeo necta.com, kuna tovuti nyingi ambazo zipo zinatoa matokeo hayo ya kidato cha nne, lakini kwengine kama watakuwa wanakuchanganya kwa sababu wanakuwa wameposti tu hivyo, lakini ukifungua huwezi ukapata kitu ambacho nakitaka wewe moja kwa moja ukipate. Baada ya hapo, ukishaandika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2021, shuka chini kisha tafuta tovuti imeandikwa matokeo ya kidato cha nne, haya hapa Mwananchi. Yes, hiyo ndio tovuti nzuri kwa ajili ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne. Unabonyeza hiyo tovuti. Ukishabonyeza tovuti itakuja neno Mwananchi, kisha wanaandika matokeo ya kidato cha nne haya hapa. Saturday January tarehe 15 mwaka 2022, Dar es Salaam. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani ya kidato cha nne 2021. Matokeo ya kidato cha nne haya hapa. Nadhani moja kwa moja nimekuoneshea. Wewe utabonyeza hapo hapo kwenye hayo matokeo ya kidato cha nne. And then itafunguka listi ya shule zote ambazo wanafunzi hao wametahiniwa. Sasa nadhani unaona hapa kuna shule nyingi tofauti tofauti. Nadhani wamepanga, hawajapanga kwa alphabet of course. Kuna Azania, Ilbol, Kibaha, Moshi, Mpwapwa, Shinyanga, Iringa, ni shule nyingi kweli kweli. Sasa kwa mfano unataka usearch matokeo ya shule yako kwa wepesi zaidi. Juu kuna wameandika click any letter below to filter centers by alphabet and all centers. Hapo kuna A, B, C, D mpaka Z. Sasa utabonyeza herufi ya kwanza ya shule yako ili upate matokeo yako kwa urahisi. Kwa mfano unataka usearch Tusiime, unatafuta T kwa wapi, unabonyeza T. Umeona? Ukishabonyeza T zinakuja herufi zote za shule zinaanza na herufi T. Nadhani umeelewa na imekuwa rahisi sana. Sasa hapo unakuja unatafuta Tusiime wapi? Nadhani hapa umepanga kwa alphabet. Kuna Tabasamu shule, kuna Tabasamu, herufi zinaanza na A. Unakuja chini kabisa hadi tuipate Tusiime. Tunakuja Tusiime hii hapa. Hapa kuna Tumaini, tunaanza hadi kwenye alphabet S, E, Tumaini, kuna Tumati, tuna Tumati, kuna Tumbi, kuna Tunduma, kuna Turiani, kuna Tusiime hii hapa. Ikitoka Tushikamane kuja Tusiime Secondary School. Hapa nachukulia mfano Tusiime, lakini na ukitaka kusearch shule yako unabonyeza kwa hivyo ni rahisi kweli kweli. Unabonyeza Tusiime hii hapa, inakuja. Matokeo ya Tusiime ni haya hapa. Umeona? Itakuja list hapo juu. Sasa hapo of course lazima mwanao akwambie kwamba yeye mwanao katika shule alikuwa anasoma namba yake ilikuwa namba ngapi, ili upate kwa urahisi zaidi jinsi ya kuangalia namba yake. Maana hapa hawaandiki majina bali wanaandika namba za mitihani, ambapo katika shule ukifika form 4 hawaandiki jina lako, unakuwa unatumia namba. Kwa hiyo utamwambia mwanao unatumia namba ngapi katika shule ambayo, I mean namba yako ya mtihani ilikuwa namba ngapi, ili iwe rahisi jinsi ya kuangalia. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa mfano kama Tusiime Kuna sex and female and male. Division 1 ziko 19 kwa wasichana na 32 kwa wavulana. Division 2 32 na division kwa wavulana ni 50. Division 3 12 na division 12 kwa wasichana na kwa wavulana. Division 4 10 kwa wavulana na 11 kwa wasichana. Yes, hizo ni mfano, hiyo ni Tusiime. Yes, nadhani tumeelewana vizuri kabisa jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2022. Mimi naitwa Presenter Bdazzo. Follow me on Instagram, Facebook na Twitter, napatikana kama Bdazo_TZ. Naweza nikasema thank you sana kwa time yako. Na kukumbusha kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama kengele ili uendelee kupata update mpya kila siku. Thank you sana. Bye bye.